Barabara na mitaa mingi hapa nchini, hasa katika jiji la Dar es Salaam, zimepewa majina ya watu waliofanya makubwa hapa nchini, Afrika na dunia kwa ujumla, waliokuwa mashuhuri nyakati za ukombozi wa kupigania uhuru wa Afrika, mfano Bibi Titi Mohamed, Mfaume Kawawa, Kwame Nkrumah, Nelson Mandela na wengine wengi. Jina langu ni Charles Mandia. Barabara inayotoka Mwenge kuanzia makutano ya barabara ya Bagamoyo inaitwa barabara ya Sam Nujoma, yaani Sam Nujoma Road. Hili jina lilitolewa kuenzi harakati za mpigania uhuru na rais wa kwanza wa Namibia, Samuel Nujoma, aliyetawala awamu tatu, yaani mwaka 1990 hadi 2005 katika taifa hilo lililo kusini mwa Afrika. Miaka 1960, sehemu kubwa ya bara la Afrika lilikuwa na joto kubwa la harakati za uhuru. Harakati hizo zilitapakaa karibu pembe zote za bara hili, likazaa majina makubwa yaliyoacha alama katika bara hili kama Mohamed Anwar El Sadat, Kwame Nkrumah, Julius Kambarage Nyerere, Stephen Biko, Abraham Tito, Samora Machel, Patrice Lumumba na wengine wengi. Nujoma alizaliwa Mei 12 mwaka 1929 kijijini kwao Ongandjera, mji wa Etunda, mkoa Omusati, kaskazini magharibi mwa Namibia. Eneo alilozaliwa liliitwa Ovambo, likimaanisha ardhi. Ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 11 wa mkulima na mfugaji Daniel Utoni Nujoma na mkewe Helvin Mpingana. Alisoma shule ya Okaho mpaka darasa la sita. Kwa wakati huo ilikuwa ni elimu ya juu sana. Jina lake la Shafihuna, ambalo si maarufu sana kama Nujoma, lina maana ya wakati wa matatizo. Jina hili alipewa kutokana na wakati huo anazaliwa nchini humo kulikuwa na kipindi ambacho nchi hiyo ilikuwa chini ya ukoloni mpya wa Uingereza toka kwa Mjerumani baada ya vita ya kwanza ya dunia. Mwaka 1949 Nujoma alikwenda kuishi Windhoek kwa mjomba wake Hiskia Kondombolo. Akiwa Windhoek alianza kufanya kazi katika shirika la reli la Afrika ya Kusini, yani South African Railway. Alifanya kazi mchana, usiku aliingia darasani katika shule ya St Barnabas hapo hapo Windhoek. Mwaka 1957 alifukuzwa kazini kutokana na harakati zake za kupigania haki za wafanyakazi wa shirika la reli alilokuwa akifanyia kazi, lakini pia alichangiwa na kushtukiwa kwa mpango wake wa kutaka kuanzisha umoja wa wafanyakazi wa reli. Baada ya kufukuzwa kazi, alijitumbukiza rasmi kwenye siasa kwa kushirikiana na Chief Hosea Kutako, Samuel Witbooi, Toivo ya Toivo na wengine wengi, wakaanzisha chama cha Ovambo People's Congress. Mwaka 1959 walianzisha chama kingine tena cha Ovambo People's Organization na kuchaguliwa kuwa kiongozi wa chama hiko. Mwaka 1960 alishiriki kuanzisha cha ukombozi wa umma cha Afrika ya Kusini, SWAPO, na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hiko. Akiwa kiongozi wa SWAPO alifanikisha Namibia kujitenga kutoka Afrika ya Kusini na kuwa nchi huru mwaka 1990. Nujoma aliungwa mkono na mataifa mbalimbali pamoja na taasisi, kikiwemo chama cha kikomunisti cha China na jeshi la ukombozi wa umma wa China chini ya Mao Zedong na Bwana Zhou Enlai. Nujoma alifika Tanganyika kwa kuwakimbia wakoloni. Alitoroka toka Namibia hadi Tanganyika kutafuta hifadhi baada ya kushtakiwa kusababisha vurugu. Safari hiyo ilimgharimu siku 60, ikiwa ni jumla ya mateso mengi na shida, akitumia usafiri wa ndege, treni, magari na hata kwa miguu, akipita Botswana ya leo, zamani Bechuanaland, Zimbabwe ya leo, zamani Rhodesia Kusini, kisha Zambia ya leo, zamani ikiwa ni Rhodesia ya Kaskazini, Kongo hadi Tanganyika. Akiwa Tanganyika, watu watano walimficha mjini Mbeya ili asikamatwe, kisha alisafirishwa kwa siri hadi Dar es Salaam alipokutana na Nyerere. Akiwa Dar es Salaam, kwa msaada wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipata nafasi ya kuzungumza na kamati maalum ya Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani. Ilipoundwa kamati ya ukombozi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU, mwaka 1963, Tanzania ikawa kituo cha wapigania uhuru na mafunzo ya kijeshi. Alikuwa miongoni mwa wapigania uhuru waliojiunga na jeshi lililoweka kambi yake Kongwa, pwani Dodoma. Akiwa Kongwa alijifunza tamaduni mbalimbali za kabila la Kigogo ikiwemo lugha ya kabila hilo. Agosti 26 mwaka 1966, Nujoma alifanikiwa kuingiza mzigo wa kwanza wa silaha zikitoka Algeria kupitia Misri, Sudan, Tanzania, Zambia na kisha kuziingiza nchini humo katika mji wa Ukwaludhi, mkoa wa Umusati, na kuwa mwanzo rasmi wa mapigano ya ukombozi ya nchi hiyo. Tukio hilo la kuingiza silaha kwa mara ya kwanza kwa nchini humo ni moja ya kumbukumbu za kihistoria, ikiwa imepewa heshima ya pekee na kubatizwa rasmi kama siku ya mashujaa. Mapigano hayo yalianza baada ya askari wa kikoloni kuwavamia wanaharakati wa SWAPO. Siku hiyo hiyo silaha zilipoingia nchini humo wakiwa kwenye kambi yao ya Omugulugwombashe, yalidumu kwa miaka 25 hadi mwaka 1971 Nujoma alipohutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani. Kupitia hotuba hiyo, SWAPO ilitambulika rasmi na baraza hilo na ukawa mwisho wa vita hivyo, ingawa Nujoma hakurudi nchini kwake. Septemba mwaka 1989 alirudi nchini Namibia rasmi baada ya miaka 29 ya kuishi uhamishoni, na Machi 21 alitangazwa rasmi kuwa rais wa nchi hiyo kufuatia uchaguzi uliofanyika nchini humo. Nujoma alistaafu rais wa Namibia Machi 21 mwaka 2005 na alimwachia kijiti Rais Hifikepunye Pohamba na kisha kuacha nafasi yake ya uongozi wa chama cha SWAPO Novemba 30 mwaka 2007.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.